Kwa hiyo ghost inaweza kusema mtu alikufa zamani akafufuka, kisha anakaa huko katika mapango. Mmetengenezewa hivyo. Mtu akifa kafa, haji tena mpaka siku ya Kiyama. Ukifa uji. Namba nimekuja bwana mizimu ya babu, wewe hiyo ni una recall tu mawazo mwanzo unajitisha. Hatuzungumzii ulimwengu wa majini. Majini yapo. Majini ni viumbe vimeumbwa na vina utamaduni wake na siasa zake na mambo yake na kila kitu. Jini yupo. Jini yupo. Mwenyezi Mungu ameumba mnyama, yani kiumbe anaitwa yupo. Sio, usifananishe ghost na jini. Jini ulimwengu mwingine, wanaoa, wanaoana, wako wema, wako mabaya, wabaya, wana utawala wao, wana viongozi, wanaishi maisha yao. Na jini anaishi muda mrefu sana, anaweza kupiga jini miaka. Saa nyingine kuna jini tangu enzi za Nuhu mpaka leo yupo mtaani kwenu, hafikiri kabisa kufa, sababu alimuomba Mwenyezi Mungu tuache ila yaumin yubathun, mpaka siku atakaofufuliwa hao. Umeelewa mzee Kingi? Jini kitu kingine. Namtaka zimwi. Mmenielewa eh? Twendeni tukamtafute zimwi likujualo alikuli. Haya. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu indallahi rizqa. Hapa Mungu Ibrahim anawaambia watu wake, tafuteni riziki kutoka kwa Mungu, msitafute riziki kutoka kwa magosti, mazimwi, vinyago, authan. Kuna darasa kubwa sana leo. Kuna watu wanaenda vibandani kutafuta riziki, anaomba, sijapata kazi mimi. Shirki, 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 unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Unataka riziki, nenda kumwombe Mungu. Na viko vitu tumetangaza juzi hapa, ukifanya unapata riziki, riziki yako inakuwa nyepesi. Miongoni mwa vitu hivyo kuswali swala tano, riziki yako inapatikana. Kuacha maasi, riziki yako inapatikana. Kuna kitu kikubwa sasa hivi kinakula riziki za watu, zina. Inakula riziki, zina. Zina ndo inakula riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema azina turithul faqra, uzinifu unaleta ufukara, sio unaleta umaskini, unaleta kuna umasikini na azina turithul faqra, zina. Tukae hapo kidogo, tukae hapo kidogo. Watankusul umra, na inapunguza maisha, umri. Leo watu wanakufa mapema, zina. Riziki hazipatikani baada ya kuwa tushazichuma, lakini hatuzioni. Sio umerogwa, zina. Na niwaambie, sio lazima uzini wewe. Azina tu, uwepo wa zina katika jamii inaambukiza ufukara kwa watu wote. Leo mimi na wewe tumekaa hapa msikitini tunasoma maneno ya Mungu, kama kuna mwenzetu mmoja huko anafanya mambo hayo, sisi hapa katuua wote. Zina hii katika vitu tunavyopokea katika Israiliyat, wanasema wakati ule Nabii Allah Musa alayhi salam ana nguvu kubwa. Maadui waliambizana, nikasema mkitaka huyu tumwangushe, hakikisheni katika baadhi ya watu wake wanaomkubali kubali japo mmoja azini. Kilichofanyika katika Israiliyat, walijua wapi yupo Musa na watu wake, vikatafutwa visichana vidogo vidogo vigori, vikapeleka kuuza bidhaa kule, kama hawa mnawaona barabarani, eti mtoto wa kike mzuri kabisa kashika peremende anauza. Wewe peremende hizo wichi. Kuna wengine wanauza miogo, tena miogo yenyewe anakukatia hivi kidogo, inaitwa kifurushi, anakushawishi. Walipeleka, huyu anauza sabuni, huyu anauza nini kule.
Wazuri. Mmoja akapita kwa askari mmoja, bwana mkubwa, njoo, unauza nini? Ah, mimi nauza mahindi. Bei gani? Kiasi kadha. Na wewe mwenyewe? Ah, mimi siuzwi. Ah, mimi sina haja mahindi, nakutaka wewe. Tayari shetani ishakuja. Wenyewe wanavyokuambia shetani, mwanamke akija anatangulizwa na shetani na nyuma anasindikizwa na huku mbele akuvutie, nyuma akumalize. Ndio lazima uangalie, yani utosheki na moja hivi. Mnajiona eh? Inasemekana yule alimchukua yule akaingia naye kichakani, akafanya naye hayo mambo ambayo tutaki kuyafanya hapa, kuyasema. Kwa ile moja on the spot walikufa 60,000 katika askari wa Musa. Hii mimi na wewe tumekaa hapa, zinafanyika ngapi huko? Kwa hiyo riziki usiende kule, riziki acha hayo. Azina turithul faqra. Ukitaka mambo yale nenda kaoe, nenda kaoe. Kila siku nasema kuna aya kwenye Qur'ani inazungumzia mambo ya riziki upande wa kuoa. Mimi ningekuwa ni mwanasiasa, ningemuomba mwenyekiti wa chama changu ninachogombania, ima ubunge au nini, aya hiyo aitie katika ilani ya uchaguzi, ili tuwe tunaisoma soma kwa raia tunaotaka watuchague chama chetu. Kwa nini? Kwa sababu kila anayesimama kwenye jukwaa akatuomba kura zetu sisi, anatuambia maisha, nichagueni nitatengeneza maisha yenu, barabara, afya zenu, elimu. Au kuna mwanasiasa anasema kitu kingine eh? Nichague mimi kwa sababu, kumbe ilikuwa asome aya hii, nichague mimi kwa sababu ya aya hii, fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Mungu anasema waozesheni wasiokuwa na wake katika watu wenu, hata watu wa chini kama ni watumwa au wajakazi. Pia hakikisheni kama yuko nyumbani kwako muozeshe. Swali linakuja, je, kama hawana kitu tutawaozeshaje na maisha haya wanaingia? Mungu anajibu mwenyewe, in yakunu fuqaraa, wakiwa mafukara. Hasemi in yakunu masakin, hasemi wakiwa maskini, wakiwa yughnihimullahu min fadli, Mungu atawatajirisha katika fadhila zake. Aya sio aya inayotakiwa isomwe na wabunge na mawaziri. Aseme hivyo hivyo tu, nichagueni, nitafanya kila mtu awe na mke, kwa sababu kila mtu katika jamii akiwa na mke na kila mwanamke akiwa na mume, dunia nzuri. Niwaambieni, hata enzi kabla za mitume ilikuwa watu hawazini. Leo mjue hilo, walikuwa wanaogopa zina kwa sababu kuna ile wanafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha. Nafsi ya Mungu ya mwanadamu Mungu ameifanya ichukie zina. Tangu enzi hizo walikuwa wazini wakioana, japokuwa dini haijaja, lakini walikuwa wana utaratibu kwamba wewe unamtaka mwanamke, wazee wanakutana wapande huu au haya, inapigwa misingi yao. Tumeelewana? Kwa sababu walikuwa wameona huko tajribia mtu kama anakwenda na mwanamke au mwanamke anakwenda na mwanamume pasi na misingi ya kuridhiana kwa wazazi, sawa, maisha yanakuwa mabaya. Leo watu wanachukua tu, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mpana, ni mjuzi. Kwa hiyo fabtaghu inda Allahi arrizq, tafuteni mbele ya Mwenyezi Mungu riziki, sio kwenye mizimu.
Miongoni mwa vitu vinavyoleta riziki kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mswalie sana Mtume mara nyingi tu. Niliwahi kukupeni idadi hapa, mara 1440, 1440 kwa siku ndani ya masaa 24. Mswalie Mtume mara 1440, ulali njaa. Pendelea kusema ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta mara 40 kila siku kabla hujaswali alfajiri, ulali njaa. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha.
Wewe mtume humuongozi umtakaye na unayempenda. Mungu anamuongoza amtakaye yeye. Innaka la tahdi, yote miyajua hayo. Innaka la tahdi man ahbabta, huna uwezo wa kumuongoza unayempenda. Siku zote mtu unayempenda unataka aongoke, si ndio? Lakini uwezo huo mwenyewe ni nani? Allah. Wama ala rasuli, we mwambie tufikishe. Leo dunia hii imekuwa tunachaguana na tunaingizana motoni, yule wa motoni. Wama ala rasuli illa, mfikishie. Mungu ikiwa amemkitari kumchagua aingie peponi kwa ulimi wako ataingia, la hakukuwafikisha hatoingia. Tumeelewana? Sasa hapa anamwambia Mtume Muhammad, wa in tukadhibu, mkimkadhibisha au kwa ye, wa in tukadhibu. Hapa Mwenyezi Mungu anawahutubu na anatuhutubu sisi, anaongea na sisi na Makuraishi wakati ule. Mkimkadhibisha huyo Muhammadi, kuna jumla zimeondoka hapo eh? Wa in tukadhibunahu, ndio eh? Hii nimefanya kazi yake hapo. Jawabu, faqad kadhaba umamun min qablikum, nyie sio wa kwanza, walikadhibisha nyumati nyingi kabla yenu. Nyie mtakuwa mnafuata sunna ya wale tu, sawa? Kwa mtume wetu sisi hana makosa. Wama ala rasuli, hakuna jukumu la mtume yoyote isipokuwa, na hapo imekuja rasuli kwa maana Muhammad, alif na lamu hiyo eh? Imeeleweka? Wewe kazi yako ni kufanyaje? Tena kwa njia nzuri, fikisha kwa njia nzuri, bil mau'izati alhasana qawlan layyina. Jana tumesema, juzi pia nadhani tulisema, ikiwa Firauni alojiita Mungu, Firauni kajiita ana rabbukumul a'la, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Musa na Harun, waqula lahu qawlan, huyu kajiita Mungu, nyie msende kupambana naye, mwambie ni maneno mazuri, maneno laini tu. Leo mawaidha laini hakuna, ni kufoka tu, ni kubeza tu kwenye mawaidha. Mtu anatoa mawaidha anabeza, anatukana, mkali, katoa jicho hivi. Waqula lahu qawlan, ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania kwa hikma, wal mau'izati, na mawaidha mazuri. Hikma, hapo kwenye hikma kuna darasa kubwa. Sometimes unakwenda mpaka katika kundi la waovu, unakwenda huko unajichanganya, ukitoka unaibuka na mmoja. Kuna kisa kilitokea hapa hapa. Mmoja katika mashehe alianzisha darasa kama hivi, na mara nyingi mashehe wanakuwa maskini, madarueshi. Katafuta kibanda hivi, anaanzisha darasa. Nyumba ya pili watu wakaanzisha mziki, tena taarabu. Sasa sauti ya kawaida na sauti ya gita ipi iko juu? Figla zile, accordion, mavinanda makubwa makubwa. Kwa hiyo sauti huku ya shekhe ikawa haisikiki. Shekhe akawaambia wanafunzi wake, sikilizeni nyie, sio na wasiwasi, twendeni huko huko na sisi tukajiunge kwenye taarabu. Shehe, ambia mna wasiwasi, twendeni, mimi nakwenda. Akaingia shehe na wanafunzi wake katika klabu kule, naye akawa anatunga nyimbo lakini za mawaidha. Taarabu imekwenda, na shehe mwenyewe kakubali, shehe kakubali, mnavyokuwa mwelewagi, shehe mwenyewe kakubali. Kenda nao. Baada ya kukaa kama mwezi miwili mitatu, akamwambia mnaonaje, tufanyeni kwa wiki siku sita zote mazoezi ya taarabu, siku moja darsa. Kaambia shekhe wewe tu, hamna noma, wewe tu. Sawa. Ikawa siku sita mnanda, siku moja darasa. Wale wenyewe wakamwambia shekhe, unaonaje tufanye siku mbili? Tufanye siku mbili mnanda, siku tano mazoezi. Nyie tu bwana. Kama ikawa siku mbili darasa, siku tano imekwenda. Shekhe, mimi naona tufanye siku tatu. Zilikwisha zote na taarabu ikafa.
Kwisha zile wiki yote taarabu ikafa, ikawa imetake place nini? Alhikma. So wewe piga kelele hapa, watakupiga wewe sasa. Kama ndio sasa tumepiga kelele hazikutoshi, tunakupiga wewe kama kelele hazikuhusu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Darasa yetu kesho ndo tunafunga, eh? Kesho ndo siku yetu mwezi 27 kama tunavyosema, na mara nyingi siku ya kufunga darasa ya mwisho tunakuwa hatuna darasa ndefu, tunakuwa tunaomba Mungu, sawa eh? Tunaagana. Kule kuagana nako kuna msingi, kwa sababu kuna watu tuliagana nao mwaka jana, mwaka huu hatukuwa nao hapa. Wengine wamekwenda Sumbawanga, wengine wamehamia Kigoma, wengine wako Ulaya, lakini wengine wamehamia Barzakh. Wengi tu wamehamia Barzakh. Kwa hiyo inshallah kesho ndio mwisho wa darasa yetu kwa mwaka huu. Na siku zote al-umuru bikhawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho, mambo yanazingatiwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake anasema, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumin yauma alqaka. Mungu nakuomba jalia bora ya umri wangu mwisho wake, mwisho wake, na bora ya matendo yangu miisho yake, na bora ya siku ni ile siku yangu ya mwisho nitakayekutana na wewe. Kwa hiyo kesho ndo darasa yenyewe yote tuliokaa napo tangu mwezi mosi, kesho ndo tunaipata. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hata wale ambao katikati walishughulika wakawa wavivu wavivu, tuwakumbushe tunafunga darasa kesho, na kesho kutwa tunahamia Mtoro katika busati la Mtoro. Kwa hiyo kama tunavyojaa hapa, kesho tukishamaliza Jumatano, Alhamisi itakuwa Jumatano, wote tuswalini alasiri Mtoro pale, tunafunga na sisi busati la Mtoro. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri watu wa msikiti wa Mtoro. Wametupa takriban sasa huu mwaka wa 4 au wa 5 tangu limeanzishwa busati siku maalumu. Sisi wametupa tarehe au mwezi 28 Ramadhani. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Haya, tusomeni hapa, kuna vitu viwili. Kuna mtu ameniandikia swali, anasema anaomba dua baada ya darasa, lakini ana swali, kuna mtu hakufunga mwezi mzima kwa sababu ya maradhi, je, anatakiwa afanye nini? Kama hakufunga mwezi mzima kwa sababu ya maradhi, sababu za kiafya, kuna maradhi namna mbili kwa mfungaji. Kuna yule ambaye kwamba ana maradhi yanayotarajiwa kupona na kuna yule ambaye kwamba ana maradhi yasiyotarajiwa kupona kwa mujibu wa maelezo ya kidaktari. Kuna daktari anamwambia ukila hichi dawa hizi utapona, lakini kuna mwingine ambaye wewe utakula dawa hizi huponi kabisa milele, ndio ugonjwa wako. Kwa hiyo tunajua wote kuna ugonjwa unatarajiwa kupona na kuna ugonjwa utarajiwi, ndivyo eh? Sasa huyu ambaye kwamba anatarajia kupona ugonjwa wake, huyu atatumia dawa na dozi kwa muda wote wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani afya yake ikirudi atalipa, na ndio aliotajwa kwenye Qur'ani, waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mgonjwa au msafiri hawa watafunga baadaye. Mgonjwa atafunga kwa kulipa akipona, na msafiri atafunga kwa kulipa akifika safari yake. Tumswalie Mtume Muhammad. Sawa sawa eh? Ama yule ambaye kwamba ugonjwa wake haumpelekei, hatarajiwi kupona, sheria inamwambia huyu itabidi alishe kibaba kila siku, atoe sadaka ya chakula kinacholiwa sana pale mjini, na sisi ni watu wa ubwabwa. Kwa hiyo atoe kila siku kibaba cha mchele kuwapa wanaostahiki kupewa sadaka kila siku. Na sasa hivi wamepeleka kidogo, kibaba ni nusu na robo, nusu na robo kwa vipimo vyetu vya kilo. Unatoa kila siku nusu na robo, nusu na robo.
Maliki yuko India anafanya operation.
Le mvula.
Maliki Mvula.
Tumeelewana eh?
Aliuliza swali hili. Haya. Lakini kuna mtu mmoja aliniuliza jana, hebu nililiweka humu lile swali. Mtume nasahau, mtanisamehe kidogo, mambo yenyewe yashakuwa mengi. Huyu aliuliza, kuna aya tumeisoma jana. Hebu soma aya ya kwanza jana, inasema ya kwanza kabisa.
Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama
Okay.
tufani wa hum zalimun.
Ngoja tuone, ndio hilo swali. Jana tumesoma neno falabisa fihim
Alfa sana illa 50 ama.
alfa sanatin illa 50 ama. Kuna sana na am. Uliuliza wewe nini ile swali la kizushi zushi kidogo. Na yote tumetaja mwaka, sana, am na sana mwaka, am mwaka na sana. Ikitajwa sana sana, tafsiri yake Kiswahili ni mwaka, lakini ni ule mwaka wa shida, miaka ya shida, ile ndio inakuja sana. Na ikitajwa am, tafsiri yake Kiswahili pia ni nini? Ni mwaka, lakini ile miaka ya raha. Imeeleweka? Kwa nini imekuja hapo kibalagha? Ni kwamba Nuhu alifanya kazi ndani ya miaka 950 kuwalingania watu wake, ile miaka ya ukame hata ile miaka ya raha alifanya kazi moja. Kwa hiyo ikitajwa sana ni nini? Ni miaka ya shida shida. Tizama kila inapotajwa sana katika Qur'ani utakuta imezungumzwa ukame na ugumu wa maisha, na kila inapokuja am imetajwa maisha yale, ule muda wa maisha ya raha kama swaif na shita. Tumeelewa na? Sijui mnanielewa? Alafu nitaki. Ehe. Wewe nikataa hivyo hivyo tu. Haya. Kwa hiyo kuna dua mabwana wale wameomba, na kweli tuna ndugu yetu Maliki Mvula, mdau wetu hapa, yuko hospitali anafanyiwa matibabu na ametuomba dua. Lakini tulikuwa na shekhe wetu, ustadhi wetu, kipenzi changu mimi, Shekhe Mgaza wa Mgaza, Shekhe Mgaza mnamkumbuka? Wa Mitungi. Tarehe zake ndio hizi zinalifariki kwenye Ramadhani kipindi kile cha COVID kile. Mwenyezi Mungu amrahamu. Huyu naye anachekesha. Sheikh Suba anasema kuna kibwengo na kuna zimwi. Wote hao tunatengenezewa tu. Jazakallahu khair. Sheikh Suba kutoka Tanga, nimekuona. Tumeelewana? Kwa hiyo tusomeni Alam Nashrah moja kwa ajili ya wagonjwa na Ikhlasi tatu kwa ajili ya marehemu zetu akiwemo Shekhe Mgaza wa Mitungi. Shekhe Mgaza huyu, niwape story kidogo, ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu, yeye alikuwa mkubwa kwangu kidogo na alinipenda sana, na ndiye alinipa huyu. Umemwona huyu Hamisi Changwalu? Simama basi. Huyu nimepewa na Sheikh Mgaza, Mungu amrahamu. Sheikh Mgaza mimi nina historia fulani hivi, au utasema wewe Sheikh? Niseme mwenyewe. Ilikuwa kila siku ya Ijumaa, kila anakuja kuswali hapa. Yeye ana msikiti wake Kagera pale, lakini swala zake za Ijumaa zote anaswali tena, lakini kwa sharti aniulize, leo unahutubu mwenyewe? Naambia nitahutubu, nakuja. Anakuja na kikaratasi chake hivi, anasikiza hutuba, anaandika kwenye mishkeli, anaweka. Alafu ile ile siku ya Ijumaa alasiri anakuja nyumbani kwangu bondeni kule, anafungua mishkeli yake ile, kisha ananipa 5,000.
Alafu namtafuta walii ananipa 5,000. Na Ramadhani kama hii ikifika tarehe ile ile aliyofariki yeye, ilikuwa ananialika niende kutoa mawaidha pale baada, yani kabla ya tarawih, kisha ananunulia kuku. Akamwachia mtu wake mmoja. Yuko wapi bwana? Leo hayupo hapa. Hajakuja maskini. Leo amekuja mtoto wake eh? Huwa anakuja kila siku yule bwana. Bwana shemeji. Wanajua. Nikishamaliza kutoa ile mawaidha kule, nikiondoka ananunulia kuku. Kafanya hivyo ni uradi wake mpaka kafa. Namtamani yule kuku na ile 5,000. Sijui nani mwingine atatokea. Sirrullahi fi ibadihi. Na nilikuwa nawaona watoto wake hapa anakuja darasani. Leo hawapo. Yuko wapi sasa? Njoo bwana huku tunamfanyia dua mzee. Ah, yule kule unaleka tende. Ah, basi. Na wanafunzi wake, hata mwenyekiti wa Ubaya Ubwela mwanafunzi wa Sheikh Mgaza, Sheikh Mangungu Murtaza na Dr. Muba. Kwa tusomeni Alam Nashrah kwa wale wagonjwa na sisi tupate, kila mmoja na matatizo yake. Na hii ndio Ramadhani mustajabu dua eh? Alafu tusomeni Ikhlasi tatu kwa wingi huu hapa, tutakuwa tumepata misafu mingi sana, kwa sababu kila Ikhlasi tatu sawa sawa na msafu huu mmoja, kama tulivyosema majuzi kati hapa. Kwa hiyo tusomeni Ikhlasi tatu, tutakuwa na misafu ya kutosha, kila mmoja ana msafu mmoja. Kwa idadi yetu misafu hiyo yote tuwapelekee mashekhe zetu, akiwemo Shekhe Mgaza na baba yake pia alikuwa shekhe. Sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah, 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 ilaha illa Allah, la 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 ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.
Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma thibna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ala ma halalnahu wa ala ma sallainahu.